Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusu kile kilichojiri kunako klabu ya Young African maarufu kama Yanga Sports Club, ambayo siku ya leo ameweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea kule Rwanda kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza, ambapo kocha Miguel Gamondi ameweza kuondoka na kikosi cha wachezaji 26 ambao watakwenda kuiwakilisha klabu ya Yanga katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kikosi hicho kina magolikipa watatu, kina walinzi 7 na kina mamidfielders au viungo washambuliaji 10 pamoja na maforward au washambuliaji 6. Golini anaanza Djigui Diarra ambaye ni kipa nambari 1 wa klabu ya Yanga Sports, lakini pia Metacha Mnata pamoja na Abtwalbu Msheri. Magolikipa hao watatu ndio ambao kocha Miguel Gamondi ameweza kuondoka nao katika kikosi chake kuelekea kule nchini Rwanda kwa ajili ya kukabiliana na Al Merreikh kutoka nchi ya Sudan. Lakini walinzi ni Dickson Job, Ibrahim Bacca, Gift Fred, Kibwana Shomari, Mutambala Lomalisa, Nickson Kibabage pamoja na Koas Yao. Lakini viungo washambuliaji ni Khalid Aucho, Jonas Mkude, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Salum Abakari Shuaboy, Faridi Musa, Crispin Ngushi, Jesus Moloko, Dennis Nkane pamoja na Mahlatse Makudubela Skudu. Na washambuliaji ni Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Hafiz Konkoni. Wachezaji hao 26 ndiyo kocha Miguel Gamondi ameweza kuondoka nao hapa nchini Tanzania kuelekea kule katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya kuwakabili Al Merreikh katika mchezo wa hatua ya kwanza katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Yanga, kikosi hiki unakipa asilimia ngapi kuondoka na ushindi kule nchini Rwanda? Shuka eneo la comment hapo na uweze kutoa maoni yako, kisha na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.